Karibuni watazamaji wa vipindi vya elimu, na hii ni Elimu Afrika.
Jina langu ni Mwalimu Veila Wilson Mkenda, pia ni Mrs. Luikensia Paul Mushi. Mimi ni mwalimu wa viziwi hapa jijini Arusha.
Mi kwa majina naitwa Mwalimu Linda Malisa au Mrs. Masha. Ni mwalimu wa watoto viziwi hapa hapa Arusha.
Karibuni sana. Na kiziwi ni mtu wa aina gani au kiziwi ni nani? Hebu tuanzie hapo, Linda.
Asante. Kiziwi maana yake ni mtu mwenye baki au usikivu au aliyepoteza usikivu kabisa. Ndio. Na mtu anaweza akapata ukiziwi wakati anazaliwa au baada ya kuzaliwa. Lakini pamoja na hayo, tukirejea kwenye mada yetu inaposema kwamba matatizo yanayowakabili watoto viziwi.
Tatizo. Sasa naomba sasa uelekee kwamba mtoto kuanzia anapozaliwa, labda anapokuwa nyumbani na vitu vya namna hiyo, naomba tuelezee kidogo ni matatizo gani yanawakabili hawa watoto kuanzia wanapozaliwa, labda na vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa. Mtoto anapozaliwa ni vema afanyiwe check up ambayo ile itaweza kuleta utafiti kwamba huyu mtoto kwamba ana tatizo au ana ukiziwi, na kama ana ukiziwi pale naweza kumsaidia yeye pamoja na mama yake pale anapokuwa amezaliwa, ili kusudi iweze kupatikana labda ni mbinu gani itakayotumika ili kuweza kumsaidia huyu mtoto ambaye amezaliwa na ukiziwi. Kwa misingi hiyo, mama tayari atakuwa ameshajiandaa kisaikolojia kwamba huyu mtoto wangu ni kiziwi, na hivyo inaweza kumpa yeye njia mbadala ya kuweza kumjua ni jinsi gani ataweza kumsaidia mtoto wake tangu anapokuwa mdogo, atakapokuwa mkubwa na jinsi atakavyokuja kumsaidia atakapokuja kwenda shuleni.
Aha.
Ndio.
Na mtoto mara nyingi najua kwamba mtoto anapozaliwa hospitali ana muda fulani anaangaliwa. Nadhani kwenye kile kipindi huwa wanawaangalia kwamba labda baada ya masaa 24 kwamba mtoto yuko salama anaweza akaenda nyumbani.
Sasa.
Si katika hicho kipindi huwa wanaangaliwa?
Ndio huwa wanaangaliwa, lakini inapendeza zaidi kwa kipindi mtoto anapokuwa akienda kliniki, vile anavyoenda kliniki au anafanyiwa utafiti wa hali ya juu kuweza kubaini, je, kuna tatizo lolote kwa huyu mtoto?
Aha.
Kwa sababu haitoshi pale anapozaliwa ile anavyopigwa ili aweze kulia. Hata kiziwi akipigwa lazima atalia kwa sababu ana sense kama mwanadamu mwingine.
Mwingine yoyote.
Lakini ni vema aangaliwe vizuri katika swala la masikio yake. Je, anasikia? Kwa anapokuwa akienda kliniki, mimi nashauri sio aangaliwe tu kwenye uzito au hivyo, lakini vitu vingine kama hiyo check up itamsaidia mpaka mtoto atakapokuja kufikia ule umri wa kwenda shuleni au anapoanza kuacquire maneno, kuongea, kuzungumza, itamsaidia mzazi aweze kujua kabisa huyu mtoto wangu tayari dalili za ukiziwi zipo.
Angaliwe na vitu. Anazo.
Yeah.
Na mzazi afanyeje sasa akishagundua kwamba ana dalili za ukiziwi?
Yaani moja kwa moja ni mzazi ajifunze lugha ya mawasiliano ya watoto viziwi.
Aha.
Yeah.
Na inawezekana mtu mzima kama mimi nikaenda kujifunza nikajua?
Kabisa.
Aha.
Kabisa. Ndio.